Ukitazama kinachoendelea huko Los Angeles nchini Marekani, unaweza kuhisi pengine ni movie ya Arnold Schwarzenegger au Rambo. Kwa wale ndugu zangu wa imani, unaweza kuhisi pengine mwisho wa dunia umefika. Moto ulioibuka na kusambaa kwa kasi katika makazi ya watu jijini Los Angeles na katika milima ya Hollywood huko nchini Marekani umesababisha vifo vya watu watano mpaka sasa, huku ukiteketeza majengo ya makazi zaidi ya 1500. Can you imagine? Tovuti ya The Guardian imeripoti leo Alhamisi Januari 9 mwaka 2025 kuwa moto huo maarufu kama Wildfire umeibukia katika maeneo sita tofauti, jambo ambalo linasababisha ugumu kwa maafisa wa zimamoto nchini humo kukabiliana nao. Miongoni mwa maeneo ambayo moto huo umeibukia ni pamoja na California, ambapo idara ya misitu na kupambana na moto California Fire imesema kuwa kuna moto ulioibuka ghafla eneo la milima ya Hollywood. Kwa mujibu wa California Fire, tayari moto huo ulioibuka umeshateketeza zaidi ya ekari 10 tangu kuibuka kwake saa 5:57 asubuhi ya leo. Inaelezwa kwamba upepo ulikuwa umeanza kupungua eneo la Los Angeles, jambo lililosababisha maafisa hao kuanza kuudhibiti kabla ya hali kubadilika ghafla na kusababisha usambaa maeneo mengine ikiwemo eneo la Santa Monica. Zaidi ya wakazi 1500 wamelazimika kuyakimbia makazi yao kuelekea eneo la pwani ya bahari ya Pacific kando ya eneo la Pasadena. Bado tuko kwenye hatari ya moto huu, amesema mkuu wa kikosi cha zimamoto jijini Los Angeles, Christine Crowley. Wananchi wanapitia wakati mbaya na wa kutisha, hususan wakati wa usiku, ameeleza mkuu huyo wa kikosi cha zimamoto. Janga hilo lilianza Jumanne alasiri baada ya kimbunga cha upepo kilichoibua vimulimuli vilivyoshika nyasi kisha kuibua moto mkubwa ulioanza kuteketeza maeneo ya misitu na makazi ya watu. Hadi kufikia asubuhi ya leo, maafisa wa zimamoto walikuwa wamesambazwa maeneo mbalimbali ya California kuzuia moto huo kusambaa na maeneo mengine ya mji wa Oregon ili kuudhibiti. Zimamoto pia imesema maofisa kadhaa wa kikosi hicho wamejeruhiwa vibaya wakati wa kupambana na moto huo, huku ikidokeza kuwa zaidi ya maofisa 20 wanaendelea kupatiwa matibabu hospitalini. Wakati moto huo ukiendelea kusambaa, shule zote jijini Los Angeles zimetangaza kufungwa kuanzia leo Alhamisi Januari 9 ya mwaka 2025 ili kuepusha madhara ya janga hilo kwa wanafunzi. Uamuzi wa kufungwa shule hizo umetangazwa na mratibu wa kikosi cha zimamoto jijini humo, Alberto Cavaro. Kuhusu wanafunzi wanaokaa bweni, ofisa huyo amesema vinaandaliwa vituo 8 vitakavyotumika kama makazi ya dharura kwa ajili ya wanafunzi wote jijini humo, ambapo watapatiwa mahitaji ya msingi ikiwemo chakula pamoja na malazi. Mkuu wa zimamoto jijini Los Angeles, Anthony Marrone, alisema Jumatano kuwa kulikuwa na maafisa wa kutosha kukabiliana na moto katika maeneo manne tofauti. Hata hivyo, kuibuka kwa moto maeneo mengine kunaweza kuongeza ugumu wa kuudhibiti. Na nukuu, kwa upana wa jeshi letu tumejipanga kuweza kupambana na moto unaolipuka porini kwa angalau maeneo mawili tofauti. Hata hivyo, kuwa na moto maeneo manne tofauti inaweza kutupatia ugumu kupambana nao. Maeneo ulipopita moto huo umesababisha hasara ya mali inayokadiriwa kufikia dola za Kimarekani bilioni 50, jambo linaloweza kusababisha mtikisiko wa kiuchumi kwa wakazi wa maeneo hayo. Moto huo pia umeathiri vyanzo vya maji nchini humo. Maofisa wamekuwa wakipambana kusukuma maji kwa wingi ili kukabiliana nao bila mafanikio, huku mamlaka zikiwataka wananchi kuhifadhi maji ya kutosha. Mkazi mmoja wa maeneo hayo aitwaye Sheris Wallace amesema hakuna aliyefahamu iwapo moto huo ungefika yalipo makazi yake hadi pale dada yake alipopiga simu kuita helikopta kuokoa. Na nukuu, nilianza kuona kama kunanyesha, kumbe helikopta ilikuwa imeshafika kutuokoa muda mfupi baada ya nyumba yetu kushika moto. Inakadiriwa katika eneo la Palisades pekee watu takriban 37,000 wameyakimbia makazi yao baada ya moto huo kuunguza sehemu kubwa ya eneo hilo. Mwenyezi Mungu awe nanyi watu wa Los Angeles nchini Marekani, hawapiganie kwenye janga hili. Mr. MIDDL Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.